Tabora, karibu Toronto.
Na tunasema hili sio tu kwamba ni kama mkoa, ni kuanzia ngazi ya juu kabisa kwamba hilo swala la utoroshaji sasa hivi ni marufuku.
Serikali mkoani Tabora imepiga marufuku utoroshaji wa tumbaku unaofanywa na baadhi ya wakulima wasio waaminifu katika vyama vyao vya msingi na kuongeza kuwa mkulima yoyote atakayebainika amefanya hivyo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Sasa hivi kuna baadhi ya AMCOS zina madeni. Ili ukwepe unapeleka kwenye AMCOS nyingine unauza kule. Hilo jambo ni marufuku. Na tunasema hili sio tu kwamba ni kama mkoa, ni kuanzia ngazi ya juu kabisa kwamba hilo swala la utoroshaji sasa hivi ni marufuku. Kwanza unapotorosha tumbaku yako unainyima sisi halmashauri yako, lakini vile vile tunataka mapato yabaki katika halmashauri yetu ya Uyui, lakini yabaki katika AMCOS yetu. Kipengele hiki kinaibana hata makampuni. Kampuni inapokuja kuweka mkataba na nyinyi hapa inafuatiliwa. Sasa hivi wanaonunua huko Ulaya na Marekani na maeneo mbalimbali wanafuatilia kuanzia tumbaku inapouzwa mpaka inapofika kule kwa nani wanunuzi wanaponunua mpaka inapowafikia wao huko Ulaya.
Akiwa katika ziara ya ukaguzi wa mashamba ya wakulima wa tumbaku wilaya ya Uyui, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani ameridhishwa na hali nzuri ya ukuaji wa tumbaku katika mashamba aliyotembelea na kutoa tahadhari ya kutowatumikisha watoto wadogo hasa katika kipindi hiki cha uvunaji na ukaushaji.
Lakini kama kuna watoto wanaletwa sehemu nyingine kuja kwenda kushiriki kwenye kilimo kile cha kulipwa ni marufuku. Kampuni itakayenunua tumbaku iliyolimwa na watoto inapigwa faini.
Kwa msimu wa kilimo 2020-2021 wilaya ya Uyui ilizalisha zaidi ya kilo za tumbaku milioni 5.7 zikiwa na thamani ya zaidi ya dola za Marekani milioni 8.9, ambapo msimu uliofuata 2021-2022 wilaya ilizalisha kilo milioni 7.2 zikiwa na thamani ya dola za Marekani milioni 12.9.
Msimu huu wa kilimo wa 22-23 wilaya hii inakisia kuzalisha kilo milioni 13,700,890, ambapo vyama vya ushirika vya msingi vimekuwa jumla ya 86 vinashiriki kilimo msimu huu. Kutokana na wastani wa bei uliopitishwa na Tobacco Council wa dola 2.00 kwa kilo, makisio ya mapato yanakisiwa kuwa ni dola milioni 26,15,780. Ulanguzi wa tumbaku unasababisha vyama kudhoofika na pengine kufa. Pia imani kwa mabenki hupungua na kufanya ukopeshaji wa vyama hivyo kuwa mgumu.
Pamoja na wakulima kuishukuru serikali ya mkoa kwa kuamua kuisimamia kikamilifu tabia hii ya utoroshaji wa tumbaku, kadhalika wanaiomba serikali kuangalia namna ya kuwaisha pembejeo ili kuleta tija zaidi katika zao hili.
Serikali kuamua kusimamia kati mpango mkakati wa kuzuia wanachama wanaotorosha tumbaku na kutokupata manufaa ambayo yatawasaidia kwa maslahi ya kujenga familia zao na watoto kwa ujumla ambao wanaofanya kazi.
Ningeshauri serikali iweze kufanya mikakati kujaribu kwenda na kalenda ya zao la tumbaku kwa kuwaisha pembejeo mapema. Kwa kufanya hivyo tutazalisha tumbaku yenye tija na itakuwa na ubora. Kama vyama vya AMCOS vitafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu kwa kugawa mbolea au pembejeo kwa usahihi kutokana na kilimo cha mkulima moja moja, hivyo kupata kuwepo na uhakika wa kazi ambayo itakayofanyika mashambani na kuwasimamia wakulima vizuri.
Kutokana na hali nzuri ya tumbaku inayoonekana katika soko la mwaka huu, serikali inazitaka pande zote mbili, yaani mkulima na mnunuzi, kutendeana haki kulingana na makubaliano ya mkataba waliosainiana awali.
Yale madeni ambayo AMCOS yalikuwa yanarundikana au makato ambayo hayaeleweki eleweki hayaruhusiwi. AMCOS ikicheza faulu amesababisha aliingia naye mkataba na yeye kupata kadi ya manjano mpaka kadi nyekundu. Tunazibana makampuni kuhakikisha kwamba wakichukua tumbaku inamchukua muda mrefu sana mkulima, kuanzia anapopeleka kwenye mabedi mpaka anapokuja kupanda mpaka anapohudumia, anapokwenda kuanza kukausha mpaka inapofika sokoni amechoka. Bila kuanza uweka utaratibu wa kumlipa papo kwa papo. Wewe chukua mzigo mlipe, mambo ya kumcheleweshea. Lakini pia yale masoko ambayo yanachukua mwezi kwa mwezi, Tumesema hayo pia ni mambo ambayo tutaongea na makampuni. Tunataka mkulima apeleke tumbaku yake bado apewe fedha zake, akishafanyiwa grading na nini, kuwe na utaratibu wa haraka wa kumlipa mkulima ili naweze kulipa madeni yake na akafanya shughuli zake za maendeleo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.